Hello my dear, nataka tu kukuambia kwamba wakati mwingine kukataliwa si kukataliwa hasa, lakini ni kuwa redirected kwenye kitu kilicho bora zaidi. Kukataliwa wakati mwingine si kukataliwa hasa, bali ni kuwa redirected kwenda kwenye kitu kilicho bora zaidi. Kwa wakati huu utaona kana kwamba umekataliwa, utaona kana kwamba umepoteza, lakini ni kutokana na kupoteza huko ndio kutatoa fursa ya wewe kupata ambacho kiko bora zaidi. Naomba ujitie moyo, uwe na amani, usifadhaike, amini kwamba yaliyo bora zaidi yako mbele yako na sio nyuma yako. Kupata jumbe kama hizi, tafadhali follow hii page na ninakutakia siku njema. Hello my dear. Kwenye haya maisha wakati mwingine kubali tu kuonekana mjinga kwa muda fulani. Mpaka pale utakapoweza kupata mafanikio ndipo watu wataweza kukuelewa. Usifadhaike kwa sababu watu hawakuelewi sasa hivi, watu hawakukubali sasa hivi, watu hawakuappreciate sasa hivi, watu hawakupi thamani unaostahili sasa hivi. Hilo lisikufadhaishe. Wewe endelea kupambania kile unachokiamini, huku ukijua kwa hakika kwamba juhudi zako zitakuja kukulipa huko mbele ya safari, na wao watalazimika kukuheshimu hata kama hawataki kukuheshimu, kwa sababu tayari wataona umefika katika viwango vya mafanikio ambao hawana namna zaidi ya kukuheshimu na kutamani kuwa na ukaribu na wewe. Naomba uendelee kupambana bila kuchoka. Kwa jumbe nzuri kama hizi, tafadhali follow ili tuweze kwenda pamoja. Na kutakia siku njema. Hello my dear. Leo kupitia posti hii naomba nikupe challenge. Wewe ambaye umekuwa ukiahirisha kufanya jambo fulani ambalo unajua kabisa ni la maendeleo kwako, unajua kabisa ni la msingi kwako, unajua kabisa ni la manufaa kwako, lakini umekuwa ukiendelea na kuendelea kuliahirisha siku hadi siku, mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka. Naomba ukiupata huu ujumbe, yani usiseme neno, nenda tu kafanye vitendo. Kafanye kile ambacho umekuwa ukikiahirisha kukifanya mara zote. Hebu naomba ukaanze tu na jinsi ambavyo utaweza kuanza. Mengine yataendelea kujisoti huko mbele ya safari. Kwa jumbe nyingine nzuri zaidi za mafunzo ya maisha, please naomba ufollow hii page na ninakutakia siku njema. Hello my dear. Ukitaka Mwenyezi Mungu akubariki, ni lazima uwe una shughuli fulani ambayo unaifanya. Usikae tu hivi hivi alafu ukatarajia baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kazi uliojipa peke yake ni kusali. Kusali bila vitendo, imani inakuwa haijakamilika. Naomba utafute shughuli ya kufanya ili kupitia shughuli hiyo Mwenyezi Mungu aweze kushusha baraka zake katika maisha yako. Haijalishi kama haujapata ile dream job unayotarajia kutokana na kusoma ulikosoma, lakini anza na kitu fulani ambacho Mungu anaweza akakitumia kuweza kukubariki, kuweza kukupa yale mahitaji yako, kuweza kukufanikisha na ukapata mahali ambapo ukaanzia kuweza kujipatia maendeleo katika maisha yako. Kwa jumbe nzuri kama hizi za kutiana moyo, za kupeana ushauri wa mambo mbalimbali ya maisha, naomba follow hii page for more. Takia siku njema. Hello my dear. Nataka tu nikukumbushe kwamba kazi ni kipimo cha utu. Wahenga wetu walisema kazi ni kipimo cha utu. Tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya manufaa yetu ya sasa hivi, lakini kwa ajili ya manufaa ya kizazi chetu kijacho. Bila ya kufanya kazi hakuna nchi yoyote iliwahi kuendelea. Bila ya kufanya kazi hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kufanikiwa. Kwa hiyo kazi ni kipimo cha utu wako, kazi ni kipimo cha maendeleo utakaoweza kuyapata. Usiridhike na kitu kidogo, ili mradi umeweza kumudu tu kununua tu chipsi kuku, unaona maisha tayari umeyapatia. Hapana, usijifunze kuridhika kwa kidogo. Fanya kulingana na ukubwa wa potential yako na uhakikishe potential yako unaitumia kikamilifu to the maximum, ili uweze kupata matokeo bora na uweze kupata maendeleo. Kwa jumbe kama hizi, tafadhali follow for more na kutakia siku njema. Hello my dear, nataka tu nikuambie kwamba kujiamini ni mojawapo ya nyenzo muhimu sana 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 kwa mtu yeyote kuweza kufanikiwa. Kwa wale ambao ni wazazi, ninaomba kuwashauri tena na tena, jitahidini kuhakikisha kwamba mnawajengea watoto kujiamini wangali wako wadogo, kwa sababu itawasaidia hata watakapokuwa wakubwa.
Lakini kama wewe ulikuwa ukiwa haujiamini, basi jitahidi kujifundisha kujiamini, kwa sababu inawezekana kujifundisha. Kujiamini kutakufanya uweze kutumia potential yako kikamilifu. Kujiamini kutakufanya uweze kufikia malengo yako. Kujiamini kutakuvusha. Kujiamini kutakusaidia uweze kufika mahali ambapo ni pa hatua ya juu zaidi. Jifunze kujiamini, na kujiamini kunaanza na kujilazimisha kufanya yale mambo ambayo unayaogopa. Kwa jumbe nzuri kama hizi za mafundisho ya maisha, tafadhali naomba ufollow hii account na ninakutakia siku njema. Hello my dear, nataka tu nikukumbushe kwamba kufanya kazi bila ya kuwa na malengo ni kupunguza uwezo wako wa kufanya maendeleo. Malengo ndio yanayotupa mwelekeo, malengo ndio yanayotupa nguvu, malengo ndio ambayo yanatufanya tuweze kujitathmini. Tunaenda mbele, tuko pale pale ama tunarudi nyuma. Unapokuwa una malengo, unaweza kuona namna ambavyo unapiga hatua katika maisha yako. Usifanye kazi bila ya kuwa na malengo. Malengo yatakuwa ni ya muda mfupi, yatakuwa ni ya muda wa kati na yatakuwa ni ya muda mrefu. Jiwekee malengo. Malengo ya miezi 3, malengo ya miezi 6, malengo ya mwaka mmoja, malengo ya miaka 5, malengo ya miaka 10 na zaidi. Jiwekee malengo ili uweze kupata maendeleo. Hello my dear, nimeona nikukumbushe kwamba ni muhimu katika maisha ya kila siku kuhakikisha kwamba unachukua muda wa kujifanyia tathmini juu ya maendeleo yako. Wewe kama ni mke, angalia, jitathmini. Je, umekuwa ukitenda haki kama mke? Wewe kama ni mume, vivyo hivyo. Wewe kama mfanyakazi mwajiriwa kwenye sehemu fulani, je, umekuwa ukiitendea haki hiyo nafasi uliyopewa ya ajira yako? Fanya tathmini. Je, kama mama au kama baba, kwenye upande wa malezi ya watoto wako, umekuwa ukitendea haki nafasi hiyo na umekuwa ukifanya sawasawa, au kuna kitu ambacho unahitaji kukirekebisha? Katika nafasi yoyote ile, katika kofia zozote zile ambazo umevaa, hebu kila baada ya muda fulani uwe unajipa muda wa kujifanyia tathmini, na hii itakusaidia sana kuhakikisha kwamba unafanya marekebisho pale panapohitaji marekebisho na unaboresha pale panapohitaji kuboresha. Na kutakia siku njema.